Ambazo hazina matumaini. Haleluya.
Amen.
Zingine habari za waganga hazina matumaini, lakini hapa tumeleta habari njema za Bwana Yesu. Haleluya. Yesu Kristo ndiyo mfalme wa amani. Bila kuwa na Bwana Yesu amani hauwezi kuipata.
Mm.
Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu. Kuna habari ambazo hazina matumaini, kama nilivyosema, labda kwenda kwa waganga wa kienyeji, hizo hazina matumaini. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu.
Kweli. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni heri binadamu kama sisi kumtegemea Mungu zaidi, kwa sababu kule kuna utapeli kwa waganga.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingi vya utapeli ambavyo haviwezi vikatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo ndiyo mfalme wa amani. Dunia ingemjua Yesu, amani ingekuwepo ulimwenguni. Dunia ingemjua Bwana Yesu, kungekuwa na amani kila mahali.
Mm.
Leo hii tunasikia vita, tunasikia vitu vya ajabu duniani. Ni kwa sababu watu wameshindwa kumkimbilia Mungu wa kweli. Haleluya.
Amina.
Mungu alimtuma Bwana Yesu kuja ulimwenguni ili kuleta amani ya kweli.
Yes.
Kwenye ndoa unawezekana hauna amani, hauna matumaini kwenye vitu unavyovifanya.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aidha kwenye biashara yako hauna amani, kwenye ndoa yako hauna amani, kwa chochote unachokifanya hauna amani.
Mm. Mm.
Leo hii mkimbilie Yesu, ndiyo amani ya kweli.
Yes.
Leo hii mkimbilie Baba, ndiyo amani ya kweli.
Amen.
Baba yako Mungu alimtuma Yesu ili aje kwako, ili aje akukomboe, akutoe kwenye shida, akutoe kwenye mizigo.
Mm. Yes. Yes.
Haleluya, akutoe kwenye mizigo. Leo hii Mungu tumemleta mahali hapa ili akupumzishe na hiyo mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yohana 3:16 Biblia yangu inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Haleluya.
Amen.
Mungu hakumtuma Yesu ili aje akuhukumu kwa vitu unavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila alimtuma ili awe upatanisho wewe na Mungu. Kwa sababu baada ya mwanadamu kumwasi Mungu kipindi kile, Mungu akatutenga pamoja naye.
Yes.
Haleluya. Tukawa tuko mbali naye, tukawa tuwezi kumfikia Mungu. Lakini Bwana Mungu wetu alituhurumia sana, baba yetu. Haleluya.
Amen.
Akasema hao wanangu siwezi kutengwa naye, kutenga nao. Haleluya. Akasema nitawarudishaje kwangu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukakaa kikao mbinguni, Mungu akauliza nimtume nani akawarejeshe hao watoto wangu kwangu, ili watakapoondoka ulimwenguni warejee kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo akamtuma Bwana Yesu kuja kwako mimi na wewe tuje tukombolewe.
Yes.
Haleluya. Kwa ili uwe na uzima wa milele lazima umpate Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima umpate Bwana Yesu. Kama nilivyosema, amani ya kweli inapatikana kwa Yesu.
Yes.
Amen. Amani ya kweli inapatikana kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Angalia tulivyopendeza mahali hapa. Ni kwa ajili ya Yesu.
Yes.
Amen.
Haleluya. Ni kwa ajili ya Yesu tu.
Amen.
Sababu wengine hapo wakitoa shuhuda zao nyingi, wengine walikuwa ni wagonjwa. Haleluya. Wengine wamepita kwenye vikwazo vingi.
Amen.
Hii yote ni huruma ya Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Akasema watoto wangu hawawezi wakateseka, lazima wawe huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima wawe na amani ya kweli.
Amen.
Usijidanganye kwamba unaweza kupata amani ya kweli popote pale. Hauwezi kupata amani ya kweli kwa mganga, kwa nani, huwezi kupata amani ya kweli. Inapatikana kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo hii ndugu yangu, nakukaribisha uweze kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi kwenye maisha yako ili upate amani ya kweli.
Amen.
Ukisoma Matendo sura ya 3 mstari wa 19 nasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Bwana Yesu.
Mm. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukitubu leo utabadilishwa na utakuwa na amani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana kwa neno lake.
Amen.
Kwa hiyo tubu upate amani ya kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitamkaribisha mwenyekiti ili tukazie pale. Mungu akubariki.
Amen. Yesu asifiwe.